Haleluya watu wote. Ukimwamini na kumtumikia Mungu kwa uaminifu na kwa kung'ang'ania, utapata majibu ya mahitaji yako. Ehe, una swali? Uliza.
Swali langu ni kama nikimtumikia Mungu kwa uaminifu, anaweza kunipatia chochote kile ninachokihitaji, hata kama nikihitaji gari zuri kama ninaloliona hapa kijijini, na sijui ni gari la nani lile.
Ah, kumbe ulikuwa hujui.
Ndiyo.
Na hivyo ndivyo Mungu anavyoinua watumishi wake. Hilo ni gari la Pasta Mabonde aliyevuka milima na mabonde, baraka zake hakuacha ziende, mfano wake Yakobo na malaika.
Ya, Yesu asifiwe, alitenda matendo ya ajabu kwa kumpa mtumishi wake gari, itasaidia kwa mambo ya safari. Ya, kanisa Minepa kwa kutegemeza pongezi na wapa, mulifunga na kuomba na pesa mkaripa. Mungu awalinde mzidi kunenepa.
Bwana, Bwana ndiye mchungaji wangu. Bwana Yesu, Bwana Yesu ndiye mchungaji wangu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, mchungaji wangu.
Hivi baba mtu katoa 100,000, na sisi katika familia yetu tuna watoto wanne na mwingine yumo tumboni anatarajiwa kutoka. Nitatoa 10,000.
Bwana Yesu asifiwe. Kweli namuomba Mungu aniondoe katika pito hili la ufukara. Najua niko katika pito la ufukara. Kwa kweli naguswa sana kutoa, lakini sina, ila naomba Mungu anisaidie, ila nitatoa kama nitapata, nitamtolea Mungu. Nasema naguswa kutoa, lakini kwa sasa sina, ila nikipata nitaleta kwa mchungaji, kwa ajili ya gari ya mchungaji. Siwezi kusema ni kiasi gani, ila chochote nitakachokipata nitakileta.
Siku moja watakusalimia kwa heshima. Siku moja watakusalimia kwa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi naahidi gari ya mchungaji, mimi na familia yangu nitatoa shilingi 50,000.
Kwanza kabisa nitawatolea ambao kanisa ambao hawajiwezi, wazee ambao hawakutoa, wasimame ambao hawajatoa kabisa.
Wale ambao hawajatoa kabisa wasimame waje hapa mbele.
Na yule aliyesema kwamba hakuahidi akasema kwamba akipata nitamtolea, karibu.
Waungane na mama mchungaji hapa. Wale wote waliokuwa hawajatoa, njoo binti yetu, njoo njoo njoo. Waje wasimame hapa kwa mama mchungaji hapa.
Na pia nitajumlisha humo na Ebeneza pia na mjukuu wangu ambaye Mungu kwa kweli amemwezesha katika ukuaji wake.
Amina.
Maana niliwaza sana, lakini Mungu wa ajabu akakawezesha, kametembea na miezi 10, sasa hivi kanadunda tu.
Amen.
Kwa hiyo kupitia hilo nitatoa gunia 4 za mpunga.
Amina. Mungu mpeni mkono mama mchungaji wa mama. Amewatolea mchango kabisa na mkaweze kuweka jina lake mbele za Mungu. Mumuombee aendelee kubarikiwa. Maombi ya wa mama wa
Haleluya. Wale ambao mna sare ya bluu na nyeusi, naomba mpite mbele. Naomba huu uwanja wenu. Sijaita wazee, nimeita vijana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sare hii 50,000.
Wameniweka vizuri. Sawa, na huyo ana sare, kuna doa safi kabisa. Geuka, wanasema nyeusi hapa, alafu hapa. Sasa nyinyi hamkununua sare. Jamani, tunapendeza eh? Ukisikia nyingine siku kuna sare usikwepe. Sasa kwa ajili ya sare, hao wote wenye sare, nataka nilipe 50,000 kwa ajili ya support ya sare.
Mimi kama mhazina wa kwaya hii, mimi nyumbani kwangu pale kuna kuku, ila kuku huyu mmoja amewatamia ndo mama yao, ila wengine wale wote walioko pale kwangu wanatoka waje hapa kanisani kwa ajili ya dada mchungaji.
Sasa tunamkabidhi ufunguo wetu ndugu askofu, tunaomba upokee ufunguo tukatuzindue gari letu, lakini kabla hujaenda, naomba tukupe nafasi hapa hapa, alafu twende. Karibu.
Bwana asifiwe. Kwanza nitoe shukurani zangu kwa kunipa heshima hii na kunithamini kuja kufurahi pamoja na ninyi na kumkabidhi gari mchungaji wetu Mabonde. Nimefurahishwa na risala iliyosomwa jinsi ilivyoanza wazo la gari, kwamba wamama ndio walioanza, na kwa sababu hiyo mchakato ukawa umeanza. Wengi walijitahidi na wengine wale ambao mambo haya yalikuwa magumu kwao, waliovumilia walivumilia, waliofanya ibada baridi baridi wakafanya. Lakini cha kumshukuru Mungu ni kwamba Mungu aliongoza jambo hili. Haleluya! Kwa nini nasema Mungu ameongoza? Maana limefika mahali limefanikiwa. Haleluya! Na wamama ni jeshi kubwa, tunawashukuru. Hata mimi gari la kwanza waliolisimamia ni kina mama, kwa sababu tulijaribu mara ya kwanza, basi mambo yakawa hayakufanikiwa vizuri vizuri, lakini mwisho mwenyekiti wa Haleluya. Amen. Tuko hapa sasa kwenye tukio, na tukio sio jingine, ni kuizindua gari hili nzuri kwa ajili ya kazi ya Mungu ya mchungaji wetu Mabonde. Na sasa ninakata utepe huu na kuizindua gari hili katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Moja kwa moja
Aisee, iwashe kabisa hapa tuone. Sio ni troli ya kutembea.
na kukabidhi ufunguo sasa, mwenye gari aingie na yeye afanye testing, aone kama mambo ni mazuri, apige honi na kuliwasha. Yeye ni mtaalamu, asukume kidogo mbele kurudi nyuma, ili watu wote tufurahi, tushangilie.
Ya pigeni makofi, haleluya, mambo yote yako safi, mziki mnene, twacheza twafurahi. Sasa twende wapi? I mean we are so happy. Furaha nderemo vifijo, tufurahi sote, Mungu amejibu. Furaha nderemo vifijo, tufurahi sote, Mungu amejibu. Furaha nderemo vifijo, tufurahi sote, Mungu amejibu.
Uwe na imani, mtafute Mungu wa mbinguni, haijalishi wewe una shida gani, amini tu utashinda mitihani. Ye ni kimbilio, Mungu ni mwema, hana upendeleo. Ye ni yule yule jana na leo, kaa ndani yake akupandishe cheo.
Ya, karibuni wageni, tufurahi sote hapa kanisani, twawapenda sana, muwe na amani, msifuni Bwana nyimbo za thamani. Pigeni makofi, haleluya, mambo yote yako safi, mziki mnene, twacheza twafurahi. Sasa twende wapi? I mean we are so happy. Furaha nderemo vifijo, tufurahi sote,